Unapata katika matokeo na performance. Sisi hapa tumesema hao Ruvu Shooting wamekuja kitu kimoja. Leo wamecheza Ruvu Shooting kwa kutuheshimu sisi. Ndio maana wamecheza robo kwa wako nyuma watano, watatu, wawili muda wote. Lakini tumesema sisi tunataka jambo moja. Tunataka tupate matokeo afu mpira baadaye. Tumepata matokeo pointi 3 na tukapiga mpira mkubwa mno. Pasi dola 250,000.
Mwalimu wa Yanga, mmepata ushindi lakini sio kishindo namna hiyo. Wanasema goli sio wanasema goli wamejifunga. Wewe umechukuliaje na mmeshindwa kupata goli jingine?
Yaani nataka uelewe kitu kimoja katika mpira tunaangalia matokeo. Goli imepata design gani? Hawezi kujifunga bila kushambuliwa. Yaani ameshambuliwa muda wote lazima ujifunge. Yaani angekuwa wako serious kama angesema tupishane sasa na Yanga ndio ungesikia msiba ule. Yaani kama unasikia mwanajeshi amenyang'anywa kofia ndio leo. Yaani kwa sababu wao wamekuja kwa tuheshimu sisi. Wamebaki nyuma, sisi tunawashambulia. Kwa maana yake nafasi ambao wanataka kuokoa ndio ile ikakutana nao zama. Lakini nakwambia Ruvu Shooting jinsi wanavyoendelea kucheza hivi, kushuka daraja atashuka kwa sababu wanashinda kuheshimu timu kubwa. Unapocheza timu kubwa usicheze kama hivyo unapocheza ya Yanga. Leo Yanga my start kwa sababu Yanga wanajiandaa na mashindano ya kimataifa. Tumechukua hii mechi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya kimataifa. Sio ligi kuu Tanzania bara kuchukua, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara tushamaliza mechi na Azam, ndio tushatangaza ubingwa. Yaani hapa tunafanya warm up kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, ndio ile pale. Ndio umeona Aziz Ki ameanzia benchi, sio akina Banga ameanzia benchi, ndio ile kadhalika. Umeelewa?
Ndio.
Na sisi tunaambia upande wa pili. Yule ndio unamuona pale, yule anaitwa Mudazili ya haya, ambao sawa wadogo wakimwangalia anatakiwa ajifunze. Muda mwingine tumesema mwaka 2023 ni mwaka mbaya sana. Hatutaki kusema uongo. Uongo ni dhambi kama dhambi ya kuzini au dhambi ya kuua. Tunataka tuambie, wasihangaike tafuta viungo fundi, wamtafute Mudazili haya. Watuletee pesa Simba. Wasihangaike.
Unadhani pengo la Faisal Toto limezibika?
Kaka, dada, ndugu, mpenzi, nimekwambia hivi kitu kimoja natakiwa uelewe. Ameondoka Faisal.
Yes.
Hii ni mechi ya ngapi Yanga anashinda? Ni mechi ya 5 mfululizo anashinda.
Lakini hatujazoea ule ushindi.
Unashinda kuelewa kitu kimoja. Pele alisema mpira nini? Umepata magoli kwa pointi 3. Sisi kwa mwisho wa msimu utaulizwa Yanga, una pointi ngapi? Au unakuwa na magoli mangapi? Magoli kwa sababu hawezi kupa nini? Kupa pointi. Hautaulizwa una assist ngapi mwisho wa msimu, utaulizwa una pointi ngapi. Hautaulizwa umefunga magoli mangapi, utaulizwa una pointi ngapi. Sisi kazi yetu ni kukusanya pointi. Tushachukua pointi 3, tumebakisha mechi 7. Mechi 7 baada ya kuisha mje kutuambia nani bingwa nchi hii katika ligi kuu Tanzania bara. Tumeweka standard kubwa sana. Leo namuona hapa Kennedy Musonda na Clement Mzize, hamna mtu analalamika. Umeelewa sio? Umemwona leo pale wakili Msomi yuko bench, hamna mtu ambaye analalamika. Standard yetu sisi ni kubwa kulinganisha na timu zingine. Ndio maana muda mwingine anatakiwa ufahamu. Hebu niambie duniani, timu gani ambayo ina MVP wa 4 duniani? PSG wana Neymar, wana Mbappe, wana Messi. Yanga na MVP wa 4. Wana yani Kibanga Kasum MVP wa Bongo, Aziz Ki wa Ivory Coast, wana Aucho kutoka Uganda, Mayele kachukua mchezaji bora. Yaani duniani timu ambayo yenye MVP wa 4 duniani ni Yanga. Sasa Yanga wanafanisha timu zingine kama PSG wanatushinda hizi timu zingine. Ndio standard yetu sisi na timu nyingine. Muda mwingine lazima tuwape heshima viongozi wa Yanga jinsi wanavyofanya. Wanaita wachezaji wakubwa kwa ajili ya kuivusha. Sisi ndoto yetu na tumesema kama Yanga msimu huu wasipoleta kombe la shirikisho hapa barani Afrika, hapa kwetu Tanzania, nchi itaweka nusu bendera mlingoti, tutaomboleza kwa sababu kikosi hiki hatakipata tena. Kikosi cha dhahabu. Niambie pale zile back four, Diarra, Shabani Juma, Lomalisa, Kibwana nani Dickson Job amekuja Mamadu. Niambie duniani beki gani kama hizo anatoa kama hizo? Niambie tuseme kweli. Ni nani duniani ana double pivot? Una yani Kibanga, una Aucho. Duniani timu gani niambie? Niambie duniani Mayele timu gani aanze barani Afrika niambie. Yaani niambie duniani barani Afrika timu gani Mayele aanze niambie. Lakini bahati mbaya Yanga ndio ameleta viongozi, ameleta wachezaji wakubwa namna hiyo. Ndio maana tumesema ligi kuu Tanzania bara sisi tushamaliza, tunafanya warm up tu mzee baba.
Binafsi yako.
Tunasubiri. Sio binafsi yangu mimi unasema?
Binafsi leo umepokeaje matokeo unaondoka kwenda nyumbani?
Dada. Hii sasa kuna matokeo zaidi ya ushindi. Yaani tumepata ushindi na tumepiga pira kubwa mno. Pira Mwamposa pasi upako ndio lile.
Asante sana.
Karibu.
Musonda mechi ya pili vipi wananchi, hamna goli lolote?
Bahati nzuri tumemsajili Kennedy Musonda kwa ajili tu ya kucheza pale mbele na kumesha pale mbele. Kama yeye afungi maana yake mtu mwingine anafunga, maana yake ndio tumemsajili.